Bana, yes sir, good afternoon, good ladies and gentlemen, I go by the name Dogo Janja Pro. This is Beyond the Vision TV. Today is a big day, guys. Tupo na Paula Kempo, sio? Ila respect sana kwa wanangu ambao washa subscribe, like na comment, na hapa tupo maeneo fulani mbele sana. Tunapiga mastora, sio guys? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko good.
Vipi lakini?
Shwari kabisa.
Nyamwezi, au sio?
Sana.
Na sio umeua sana.
Asante nawe pia.
Au sio? Ila tungependa kujua kwamba Paula wa Kempo au ndio ule Paula wa nani wa Dizim huko.
Hapana, mimi ni Paula wa Camp tu.
Au sio?
Yeah.
Ila tungependa kujua maana una brandi zako pia na mashabiki wengi sana. Tungependa kujua wewe ni modo au vipi?
No, mimi ni modo. Yeah, sema kazi hiyo niliachaga nilikuwa modo lakini siku hizi nishaacha.
Ya, labda tukipenda kujua kwamba labda chanzo ni ipi hadi kuacha kazi ya modo.
No, udhamini wangu nimepata mwenyewe kipindi kile nilikuwa bado nadhaminia lakini ya najibeba peke yangu.
Ila tungependa kujua Paula wa Kempo ni mtu ambaye yukoje labda.
Mtu simple sana ya, sinaga makuu sana.
Au sio? Ila tungependa kujua bana, vipi hivi una marafiki wangapi wa kiume?
Ah, wapo wengi. Yeah.
Kama wangapi? Watano au watatu hivi?
Sema rafiki unapishana ya na wa kawaida ya na wale ambao na wengi ya na wengi
Wa kiume au wa kike?
wa kiume. Mimi sinaga rafiki wa kike.
Kwa nini labda hadi ukapendekeza kwamba Paula wa Kempo awe na marafiki wa kiume asiwe na marafiki wa kike?
Wanawake ni wanafiki.
Au sio?
Yeah.
Kwa labda umewachukuliaje wanaume ambao ukasema tu kwamba kwa support kwamba wanaume ndio wanastahili kuwa marafiki zako?
Mwanaume kwanza ni mtu ambaye sio mwongeaji sana. Na hata mwanaume akijua mambo yako sio rahisi sana yaweke public. Anakaa anavunga. Kwa hiyo siri ambayo naweza nikamwambia wa kike, bora nimwambie wa kiume kwa sababu mwanaume ana kifua. Ya mwanamke anaga kifua.
Ah, hivi Paula wewe ni mtu wa staili gani labda?
Style ya mavazi au tabia kuishi.
I say muonekano aka mavazi au sio? Tukiimagine tabia za kuishi hivyo hivyo ikiwemo.
Ya, mimi ni mtoto wa kawaida. Ya, mimi ni mtu wa kawaida, sinaga mengi sana. Mtoto mwenzangu, mkubwa mwenzangu. Ya, naheshimu kila mtu na karne yake.
Lakini Paula ni mtu ambaye ana brandi zake. Paula wa Dizim na Paula wa Kempo ni watu ambao wana brandi zao. Tukiimagine wewe ni mtu ambaye una mashabiki wengi sana hapo kwetu Kempo, sio? Ya, lakini vile vile inasemekana kwamba Paula wa Kempo anatoka na mtu fulani amazing sana. Singependa kumtaja ila Paula wa Kempo mwenyewe amtaje. Hivi Paula wa Kempo upo kwenye mahusiano ama vipi?
Nani?
Paula wa Kempo upo kwenye mahusiano ama vipi?
Ya, nipo kwenye mahusiano lakini haieleweki. Ya, sijui kama niko kama siko, yani sijui nisemeje.
Au sio? Lakini tukiimagine mashabiki zako comment zao zipo nyingi upande wa Paula wa Kempo. Inasemekana kwamba ukaribu wako wewe na sijui mtaje tumtaja peke yako.
Hamna. Mimi hata sijaelewa, sijui unamaanisha nani.
Au sio?
Yeah.
Lakini labda mimi sio mnafiki, labda ninachokisoma ni labda huenda sio ukweli, labda huenda ukweli upo kwa Paula wa Kempo. Ya, comment imesema hivi eti kwamba Paula wa Kempo inasemekana kwamba anatoka na Kizoboy ambaye tukiimagine kwamba kipindi kile ulikuwa modo, sasa hivi umeshaacha cause tukiimagine Kizoboy ni msanii ambaye anafanya kazi kubwa hapo Kempo, sawa. Vipi kwa sasa hivi hiyo comment inakaaje? Vipi, ni ukweli ndani yake ama vipi?
Ya, mimi kizu kashakuwa ex ya. Ishaishaga.
Au sio? Ila basi tukipenda kujua kitabu chao, labda pengine mashabiki wako hawakijui, labda unaweza kuambia kitu gani
Kuhusu mahusiano.
kuhusu wewe na Kizoboy, labda iliishaje au inakuwaje mpaka kwa muda huu?
Ya, mimi na Kizoboy, ya, nilikuwa nampenda Kizoboy sana. Ya, na alikuwa anipenda sana. Sema tu ya sitofahamu iliingia.
Yeah. Au sio? Lakini Paula wa Kempo tukimagine swaga zako ni mapigo yako nini sio hapa kwetu Kempo, ni kama Paula wa Dizim, au sio? Yeah, lakini vile vile tukimagine kwamba tumeona picha zako wewe na Feko Amadan, au sio bana? Zipo Instagram, Twitter, Facebook, yani kila idara zipo. Labda tukipenda kujua ukweli uko wapi, maana zile picha tukiziweka hapa tukimagine kwa undani zaidi mpo kwenye mahusiano, labda ukweli uko wapi katikati yako wewe na Feko Amadan?
Amna, Feko ni rafiki yangu tu ya, kama rafiki wengine, si nikwambia mimi na rafiki wa kiume sana. Ya, ni rafiki kati ya rafiki zangu tu.
La, lakini ningependa kujua kwa undani zaidi. Ukiimagine urafiki wa mwanamke na mwanaume inakuwa so really. So labda huenda mpo kwenye mahusiano, maana zile picha da sio za sasa hivi, zimetisha kishenzi. Tungependa kujua labda mpo kwenye mahusiano hatujui.
No, ya. Hapana, tu kwenye mahusiano ya. Lakini kama ndo kwanza anaanza lakini bado lakini. Ya, tuseme tu hatuna kwenye mahusiano.
Labda pengine au sio? Labda huenda ushakufikiria kabla ya kuwa kwenye mahusiano Feko Amadan ama vipi?
Amna, sijawahi, rafiki yangu tu.
Ah, lakini ule ubesti wa labda tungependa kujua kati yako wewe na Feko Amadan, labda aliyemtafuta mwenzake ni yupi hasa?
Amna Feko mwenyewe ndo akanitafuta ya.
Vipi, kwenye simu, mtandaoni au kwenye namba za kawaida?
Ya, tunaanza kwenye simu, nikaona tesi yake, vipi poa, mzima mzima. Akaniambia Paula, mimi nataka kuonana na wewe 1 2 3. Nikamwambia poa, mimi nipo. Ya, tukapotezeana, sija affect kumtafuta na haja affect kumtafuta. Tukutana kwenye sherehe, sijui sherehe ya nani na sawa hapa. Ya, akawa ameniona, Paula, Paula, nakutafuta sana. Akasema mbona nipo sana mshikaji wangu. Akasema nakutafuta sana, kuna kitu nataka unisaidie. Nikamwambia kitu gani? Tukawa tumeishia hapo, tulikuwa tupo kwenye sherehe sasa, tukawa tuna muda sana kuzungumza. Tukawa tumeishia hapo, nikaingia kwenye mambo yangu mengine, tukapotezeana tena. Lakini siku hizi hizi ndo
Au maana imagine nita akisema tu kwamba tuko hivi hivi na maana kuna jambo fulani.
hamna.
Labda yes, inakaa hivyo. Ukisema tu kwamba tupo hivi hivi labda kuna jambo fulani ambalo lipo nyuma pazia, au sio?
Tupo tu hivi hivi kirafiki ya.
Au sio?
Namaanisha.
Lakini Paula wa Kempo, so tukiimagine Feko Amada ni mtu ambaye ana brandi zake kozi, ni mtu ni bisho wa Kempo, au sio? Labda unamchukuliaje tofauti kwanza na mahusiano? Feko Amada unamchukuliaje kwenye kazi zake, muonekano wake nini, unaona unamchukuliaje, ni star au ni mtoto wa kawaida?
No, Feko ni star. Yeah, tena ni star, anapendeza, ana muonekano wa kuwa star, wa kuwa msanii, ya namkubali sana mimi. Namkubali kabisa. Pigo zake sio za kitoto.
Labda au sio? Labda tukipenda kujua, maana mimi nikimagine mimi sijaridhika bana. Mimi nikimagine mwanamke akiwa na urafiki na mwanaume kuna jambo fulani ambalo lipo katikati hapo, labda anatuficha nini? Maana mimi hapa ni blaza yako tukimagine, au sio? Labda nikipenda kumjua Bofu ni nani, ni Feko Amada ni hao ni Kizoboy ex wako, au sio?
Hamna bwana, sishakwambia ni rafiki. Yaani rafiki yangu tu sana, yani sana kabisa. Ya, watu wengi nafikiri ni mshikaji lakini hamna.
Rafiki.
Ni rafiki yangu sana.
Au sio? Labda tukipenda kujua chanzo hadi kuona kwamba marafiki wa kiume ndo wanastahili kuwa marafiki zako na marafiki wa kike wasio rafiki zako, labda unawachukuliaje wanawake na wanaume unawachukuliaje wewe kama Paula wa Kempo?
No, niliamua kuwa na rafiki wa kiume kwa sababu kuna kitu nilifanyiziwa na wanawake wenzangu. Yani nilikuwa na besi yangu mmoja rafiki sana. Ya, lakini kuna kitu alinifanyia hadi nikasema mwanamke hawezi kuwa tena kuwa rafiki yangu. Nikaamua tu nijishirikishe na wanaume kwa sababu mwanaume nitoka mwanzo nikwambia mwanaume ana kifua. Yeah, mwanaume ana kifua sana. Sio kama wa kike, wanawake ni wanafiki bro. Yeah, ni wanafiki sana.
Au sio? Sio nyama sana. Labda tukipenda kujua kwamba kwa sasa hivi labda upo kwenye mahusiano au pengine unafikiria kuhusu kuolewa nini, au nyumbani kwenu bado hujaruhusu wewe kuolewa.
Hapana. Mimi sijafikiria kuolewa ya.
Lakini kimagine wewe ni binti ambaye una muonekano wako, wewe ni mzuri, so labda pengine hujafikiria kuhusu swala la kuolewa.
Sijafikiria kabisa ya.
Labda unahofia kitu gani?
Kuolewa.
Au ndichi mzee ni mzee anatisha nini, au sio?
Hamna sasa kutisha. Ya, kuolewa bro sio kitu rahisi ya. Inatokea mtu ujipange, uwe serious kabisa.
Au labda ushawahi kupitia kitu ndoa before ama vipi?
Hamna, hata mimi sijawahi. Hata sijawahi kabisa kuingia kwenye ndoa.
Au sio? Labda pengine una future ipi ambayo labda huenda ukimpata mtu ambaye umemwelewa na kuelewa, labda akisema tu bwana, Paula wa Kempo, basi tumeongea mengi, tumeelewana, tumezoeana, basi ifike time basi tuunge ndoa. Huyo mtu unaweza kumchukuliaje kama wewe?
Yaani sio tu ndio ifike time ishafikia. Sio mmoja wa
Oh, bwana yes, hii hapa ni Beyond the Vision TV. Amesema tu kwamba ishafikia hatua ya kwamba very soon hapa atakwenda kufunga ndoa. Labda tukipenda kujua huyo mtu ni nani hasa, au yupo in box, labda atuambie peke yake. Issue inakaaje?
no, isha.
Yupo au bado hajakuwepo?
Yupo ishi ndio maana nasema ishatokea sio mara kwanza mara pili, lakini waga mimi sipo tu tayari nakuwa nakataa, hamna, mimi sijawa tayari ya. Hivyo tafutia pengine.
Labda tungependa kujua, maana hapa kambini kuna mabinti ambao wapo kama wewe, yaani wapo quiet sana. Kuna Sister Mira, kuna Mama P, wapo wengi sana ambao na brand zao kama wewe. Labda tungependa kujua mabinti kama na hao, labda wangependa waje na zawadi gani kuhusu hilo swala la ndoa yako labda, au sio? Au waje na condom, au sio? Sio nyamwezi sana. Sio, labda ungependelea zawadi gani ambazo waje nazo wenyewe?
Kwanza watu mimi nawaamini sana.
Yeah, nawaamini sana na kuwapenda sana. Wenyewe wanajua zawadi watakayoniletea, siwezi nikaitaja, labda naweza nikasema kiatu, kumbe una kitu kikubwa. Yeah, chochote watakachoniletea mimi nitapokea. Yeah.
Paula wa Kempo, basi wape hai wala wanafiki ambao wataki kuunga ndoa mwezi huu wa mwezi wa 7, au sio? Wape hai.
Yeah, mimi naapa tu hai my ex ya mume wangu. Sioni tu natambulisha ya.
Sio.
Yeah.
Eh bwana, hapa mimi na kibukuteni hapa, labda nikuoneshe. Hapa na kibukuteni, hebu shika hivi. Hapa na kibukuteni ambacho nitakupa zawadi. Zawadi, lakini ukiweza na ukifeli una bahati. Hapa na kibukuteni. Hii shilingi ngapi? Si bukuteni?
Bukuteni hiyo bro.
Sasa nitakupa swali moja tu ya challenge. Ah, sio. Ila ukiweza tena na kuhusu. Hebu shika. Pindi ukifeli basi nachukua.
Unaichukua.
Hiyo challenge ni dakika ni sekunde 5. Hivi imagine moja kutoa moja kuongeza moja ni ngapi? Tabaki ngapi? Haya, na hesabu. Haya, moja.
Si moja tu.
Imagine kwanza. Moja kutoa moja kuongeza moja tabaki ngapi na itakuwa ngapi? Imagine mzee.
Ni moja tu.
Au sio?
Eh.
Eh bana, kumbe Paula wa Camp yuko serious na vitu vyake. Labda bana, basi tusipigane, nitaongeza dawa. Shika hizi.
Unaongeza?
Dawa kabisa.
Asante.
Da, yuko makini sana Paula.
Jamani, hapo kuna book 10, anaongeza nyingine tena.
Yes, 10 hapa. Eh bana, 20,000 hapa, 10 hapa. Hebu shika hii hela. Yes, Paula wa Camp bomb challenge, au sio? Ukifanikiwa basi tunapita na 20,000, be serious, au sio? Tungependa kujua guys, hivi Paula wa Camp uko sehemu fulani from nowhere tu, unapita barabarani. Unaokota jelo. Ushaona? Unaokota jelo. Unapana shilingi ya unapeana mshikaji wako shilingi 50, unapewa shilingi 100, inakuja shilingi ngapi?
Kufanya mimi sijaelewa.
Imagine kwamba hapa ukifeli na tunapita 20,000 ya kwangu, au sio?
Ah, unapata 10,000.
Amna.
10,000 nishapatia.
Okay, basi poa, hamna shida. Ukifika sehemu from nowhere, upo barabarani, sasa unaokota jelo, au sio? Hiyo jelo una best yako, unamtoa shilingi 50.
Kwa nini jele?
Kwenye jelo. Alafu baada ya hapo unapewa shilingi 50, alafu unaongeza shilingi 100, inakuja shilingi ngapi? Haya, 1, 2, 3, 4, 5.
Naongeza tena kwa Oh my God.
Ashafeli. Eh bwana guys, ashafeli tayari. Kitu imeisha, au sio bwana? Eh bwana, Nyamwezi sana bwana. Basi hapa ni Beyond the Vision TV, kuna mimi Janja Pro M Tumbadi. Paula Kemp amepita na 20,000, lakini nimechukua 10 ya kwangu maana ameshafeli. Eh bwana gay 10 10 10 10. Au sio bwana? Ila guys, hii hapa ni Beyond the Vision TV. Kuna mimi Janja Pro M Tumbadi. Hii respect sana kwa wanangu wote ambao wasubscribe, like na comment account ya Beyond the Vision TV. Ila don't forget guys, kuna Kevin nyuma kamera, afu kuna director ambaye anaitwa Monster Creator. Bye.